Guys to Purple Fox TV. Leo nimewaletea guest. Ni guest yani imekuwa kitrend sana kwa social media, lakini kuna ile issue fulani imekuwa ikimhurt. Sa akaamua kuniita tuweze ku speak the truth kuhusu hiyo story yake imekuwa ikimuumiza kwa roho. Ni musician amekuwa kitrend sana kwa social media platform zote. Atatueleze vile anaitwa, anapatikana ngaje, na tueleze hiyo scene yake yenye imekuwa ikimhurt aweze kutuelezea. Karibu sana. Tueleze unaitwa nani na umekuwa ukifanya kazi gani kwa sahi sasa?
Okay, mi naitwa Smoker na mi huimba na Effect Gang. So like mi nimekuwa msanii na okay, haijakuwa rahisi hii journey. So like kuna tu yani makunguni tu zinatunyonyanga sisi huku hivi nje kama wasanii. Na hiyo ndio kitu leo mi nimekuja kureveal. So like kama wewe ni msanii upcoming, kitu ya kwanza usiamini hao ma big thing. Hasa watakutumia kitu yenye wako nao tu ni pesa, wako na haja tu ya pesa hapo kukutumia. So like lazima tu ukuwe mjanja kwa hii game ndio utoboe. So like tunacheki, okay, sisi tulianza tukiwa fiti, like tulikuwa na everything. Lakini kuna tu msee mmoja anaitwa Christophe. Manze, huyo ndo msee mwenye aliharibu life yetu tu in general. Hiyo ndio kitu mimi naweza sema. Like huyo msee mi hadi sijui sana niseme nini. Okay, kwa TV station zote zenye nimeenda, mmeona vile nimekuwa nikibonga kuhusu huyo msee. Na mi si ati niko na beef na yeye. Mi niko na beef na vitu zenye anatufanyianga. Okay, mi kitu ya kwanza, mi siogopi huyo msee. Na mimi hadi yeye anajua, mimi nilimwambianga hakuna kitu anaweza nifanyia. So like mi hapa hivi niko hapa ku speak the truth manze. Kwa kila kitu yenye ulifanya nini ukadhani umeepa nayo, lazima leo niseme.
Hebu tuelezee ni vitu gani amekuwa alikufanyia ndo kwenyewe machungu yote umekuwa nayo.
So like unacheki huyu msee, kitu ya kwanza vile tulitoa hiyo ngoma inaitwa Bash. Bash ilikuwa inafanya vizuri, ilikuwa inafanya fiti. Then after 3 days msee anaitwa Rico Beats akatupiga strike. So like ngoma ikabidi sasa imepuliwa down. Tukajaribu kumsuka hapo hapo hivyo, oh, tutakukanja utupatie beat. Rico Beat akakataa. So that unaona hapo hivyo Christophe yeye alicheza kaa yeye akamlipa cause Rico ni producer na tulimpatia deal fiti akakataa. So ni kumaanisha unajua Christophe ako na do mingi kutuliko.
Hakuna do.
So like alimlambisha pesa zingine excess hapo hivyo akakataa yetu, cause mi siwezi sema tu wakati hiyo tulikuwa na pesa, cause nilikuwa na ngoma yetu ya kwanza.
Hiyo ngoma inaitwaje?
Ngoma ilikuwa inaitwa Bash na which ilikuwa bado na scandals na yeye, cause zilikuwa zinafanana in that si tuliona ni kama alipost ngoma. So like ngoma ilikuwa tu yetu na alijaribu kufanya, ametufanyia vitu mingi manzi, hadi zingine tu si fiti tu kusema cause nikaa anaweza hadi muharibia career yake. Then baadaye kutufanyia hizi vitu hizi zote tukakuja tukapatana tena na msee mwingine anaitwa VdJ Jones. Huyo msee alijifanya mfiti, akatry to connect hapo hivyo makolabo big big hapo, tukafanya makolabo 1 2 na okay, tumefanya ngoma mingi na huyo msee, na kitu funny ni ati huyo msee hakuna kitu amewahi tukanja.
Na ni VdJ Jones.
Hakuna kitu amewahi tukanja. Sisi tulikuwa tunatokanga hapa hivi hadi Doni, tunaenda kwa Mavo na tunapiga kaguu. Na huyo msee kurudi anaweza tujenga tu punch na tuko SSG wanne. So like ilikuwa ngumu na umefanya collab manzee, wasio wanakuona kwa TV wanadhani uko na pesa.
Lakini kukutumia.
Kumbe msee ndio msee anakutumia hapo hivyo na anakuacha. Okay, mimi siwezi sema ati management yetu wakati huo ilijengwa kitu. Because hata hizo makolabo tulikuwa tunaenda kinyume na yao, hawakuwa wanajua. Ilikuwa tu chini ya waba. So like sisi tulikuwa tunachukulia huyo msee yani ni kama big thing manze. Sasa tulikuwa tunamuinamishia. Sasa alikuwa akituchapia tuambie, "Hey, kujeni hivi tu, tuko na kitu tunafaa tufanye na nyinyi." So like tulifanya makolabo mingi na huyo msee, zingine hadi hazijareleasiwa, zingine amezicancel, ndio umeenda kaguu. Na kitu funny ni ati hakuna kitu anakukanja. So like ni wewe tu ujue, na unajua kutoka Gedho hadi Doni vile ni mbali. So.
So like unang'ang'ana tu juu yenyewe kuwa msanii lazima ujikaze. Unaamka 6 hapo hivyo, mimi na mbogi yangu tunaamka 6, napiga kagutu kidogo kidogo hapo, tukifika raunda tunachukua maji. Sasa tunajua sasa hapo hivyo I think ni 30 bob hapo ama 40 wakati hizo, wakati wa corona mimi sijui ni pesa ngapi. So like imekuwa tu ngumu tu hivyo, then huyo msee tukafanya, okay, alikuwa anachukua like mmoja wetu mmoja wetu, na then after hapo ni notice kuna behavior fulani after kufanya na msee yoyote nini collab, huyo msee ni kama alikuwa na influence akili ya huyo msee mwenye alifanya naye collab that anaweza solo. Ukiangalia hadi hawa wasee wenye wamefanya naye collab zile zimeshatoka, okay, sahii ni kama wanaimba solo, na mi siwezi kuchocha. Sahii wako huku hivi mtaa, hakuna mahali wameenda na walichukuliwa na VDJ. So VDJ after ngoma kutrend hivyo ni anaendanga, as long as amejipanga hata watoka tu kabaridi, uongo mbaya.
Kuna ngoma yenyu aliwacheza.
Mi siwezi wachocha, unacheki hata nini hii inaitangwa ngoma Kata Tenje Remix. Kata Tenje Remix ni sisi ndio tuliwekanga verse wa kwanza. So like mi sijui hadi kuliendaje, huyo msee akatoa verse zetu akasema tumeweka feelings kwa verse, that tumetusi Kristoff kwa verse. So like si tukasema okay ni sawa. Sasa kutoka hapo hivyo ni alianza kuchukua wasanii moja moja, na ukichekia wasanii aliochukua moja moja that akajaribu kuwa influence akili wote saa hii. Ai, okay, kuna mwingine anaitwa Kali.
Kali.
Si mmemsikia kwa Zimepanda. Kali tulianza na yeye na alikuwa ni mbogi yetu tu bado. Siwezi sema cause officially hakuna msanii ametoka. Mimi naweza sema ni hiyo guilt yao that walienda kinyume yetu, ni kitu imefanya that wanaamua kukaa huko hivyo nje hivyo. Unacheki Kali pia amefanya collab na huyo msee. Amefanya ngoma mbili. Na mimi ni witness hii, na hata hii inaweza witness hata nikipelekwa wapi. Huyo msee hajawahi kanja Kali anything.
Walai.
Hajawahi mkanja anything. Like tukienda stu nini, mimi nilikuwa natoa pesa zangu because after kutoka na management yetu, mimi ndio sana nilikuwa nachukulia like hiyo responsibility. Kienda hizo ma shows nini, nilikuwa natumia pesa zangu nini. Juu yenyewe haikuwa rahisi. Okay, siwezi sema mziki haijalipa. Mziki imelipa. Imelipa tu fiti, but ilianza kukua mbaya wakati tulihusikana na VdJ Jones. So like huyo msee si msee ako hapo hivyo kutumia wasanii. Kwanza akisikia wewe ni mgori, atakuita, tuseme sasa hizi mko wanne, atakuita mfanye naye collab solo. Then akurogea akili. Wewe utoke mbogi yako. Sasa unacheki Khalif amerudi Moshadha. Ni ufala ya huyo nigga. Sasa siwezi sema mali Khalif ako, because Khalif alijiona kiburi baada ya kufanya all those stuffs nini, akaanza kujiona like kwa crew yeye ndio superstar. Yaani nikamwambia we fanya hivi, we ishia tu, ukijirealize utakuja tu, because mimi husema manze gang yangu ndio home. So like wase wote tulianza na wao, hakuna venye mimi naweza watoka. So like hata akienda mimi niko ready tu, akitaka atarudi. Like mimi lakini najua mimi huyo msee ako oga, msanii ako oga, na ni msanii amefanya ngoma iko na 1 point something million views. Hata sio hiyo pekee. Like tuko na mangoma mingi zimetrend like na okay, na bado life yetu bado haijachange because hao si walitutumia na wakatusahau hivyo tu. Akasema tu acha iishe. Sasa unajua VDJ ni msanii akishafanya ngoma na wewe unaweza msuka tena akufanyie tena kwa nyingine, lakini sasa after hapo ni wewe na wewe peke yako. Yeye akishapata ganji zake anajikata roho safi.
Kuna project gani ndo mlifanyanga ikawapatia do na huyo VdJ Jones? Kuna project yoyote?
Ai, uongo mbaya. Sisi project tulifanyanga ikatupatia deal ilikuwanga na Breeder IW.
Breed.
Huyo ndo msee, yani huyo ndo msanii fiti mwenye nimepatana naye kwa industry akiwa na Benzema. Hao ndo walitushika mkono wakatuonyesha onyesha huku hivi njia.
Lakini VdJ hizo collab zote zetu tulifanya na yeye, huyo msee hadi fare hakuna kitu alitujenga. Kwa tunaenda kaguu kututumia, hata zimepanda zimeripoti, no artist was ever paid pande yetu.
Ni kuwatumia tu.
Like hiyo collab ilikuwa ya kali, but hakuna kitu sisi side yetu sisi tulipata sisi kama Effect Gang. Hadi Khalif mwenyewe wakati hakuwa na tenje, hata sasa hivi pigia Khalif ako hana simu, hana pesa.
Ana si
So like VdJ tu yani ako hapo tu kutumia in the name of sijui nini.
kukutumia yani.
So like wasanii tu tukueni tu wajanja, tusipende fame ati sijui in the name of kutumiwa. So like hata nyinyi mkienda hapo hivyo presentini tu ndo mnataka mpatiwe. Because msee kaa VdJ ako na pesa anafaa alipe wasanii. Yeye kangi basi, yeye anaendanga tu hapo hivyo, si najua ni genge ni mbaya na story kuisha. So like wasanii tujueni tu venye tunataka tujulikane. Yeah.
Juu VdJ Jones ataona hii vida, unaweza mwambiaje yani kuhusiana na pande yako?
Okay, mi tunaweza ambia VdJ. Mi sina beef na VdJ. Okay, VdJ ndo mentor wetu, msanii alituingiza industry. Siwezi kataa. Mi nakurespect. Na mi kitu mi nasema hapo hivi, najaribu tu kufightia justice ya sisi wasanii wenye tuko ghetto manze. Unafaa utukanje. Kama ikisell fiti, unafaa utukanje. Cause unacheki VdJ si okay, kitu tu ilikuwa tu mbaya na ni sekta ya do. Hizo ni hizo zingine ako tu sawa. Cause alikuwa anatubaianga hadi lunch, sijui nini hizo. But sasa shida yake tu ni kutoa do, ni kutoboka, ni kutumia wasanii vibaya. So VdJ mali huko jo. Hawa wasanii wote ni unachukuanga unawaweka kwa ngoma. Wajenge do. Cause mimi nakumbuka shoot ya Inachuna. Tulibonga na wakali wao. Wakali wao wakaleta shida, wakasema that kama wakangi verse zao zitolewe, na tuliwaling'oa verse. Tuzitaki tuwakanje. Na mimi nilishindanga the whole day huko hivyo. Kwa sisi tulikuwa tunajua tunaenda hapo hivyo, ngoma iko na verse, iko na verse yetu. Sikufika. Ngoma haina verse yetu, washachuja verse zetu. Sasa like unashindwa huyu msee rada. So manze imekuwa tu ngumu tu hivyo, kupambana tu. Maisha tu ni hivyo tu, tutamake.
Utamake it. Watu wanaweza kupataje kwa social media?
Yeah, kwa social media mimi personally pale hivyo Instagram naweza nipata @theofficialsmoker, na Twitter ni Smoker Innocent, na okay, Facebook ni Smoker Official. Then pages zetu za gang unaweza tupata kwa Facebook Effect Gang Entertainment, na IG @EffectGangOfficial. Pale hivyo YouTube unaweza subscribe kwa page yetu, kwa account yetu I mean, @EffectGang. Iko na capital letters, hizo zingine ni za hizo magaragaria zingine. Like yetu tu ndo utasearch utapata tu hapo hivyo ya kwanza. Utaona mangoma, tumefanya ngoma moja ya hapo hivyo since tutokane na management yetu. Kwa hapo hivyo inaitwa Tei na Madada.
Hebu ongelesha wale upcoming wasanii kama wewe wenye umekuwa vile umekuwa mkifinyiliwa. Unaweza waelezeaje ndo hadi wao wasiwajipata kwa situation iko, si ndio? Hebu uelezee.
Okay, siri ni moja tu. Usijibebe kaa upcoming. Wewe jione msanii mbigi. Uzao wasanii wa bigi wanakuhitaji kuomoka. Hiyo sasa wameishiwa content, uongo mbaya. Na wanajua ma upcoming hukuja na kitu ingine fire. So like wana depend kwenu. So hadi ukifika hapo, usimuonyeshe ati venye uko desperate, ati anakuambia kitu unasema sawa. Hadi wewe mwambie unadai hivi na utamake it. Na msee usiifanyia msee kazi ya free. Yeah.
Thank you guys. Vile mmesikia kutoka kwa msanii, make sure mmefika kwa account yake, msubscribe na muweze kumsupport. Juu ni msanii sahii unaona amekuwa amefinyiliwa sana. Make sure mmefika kwa account yake mkasubscribe. Also subscribe to my channel Purple Fox TV. Ufinye hiyo notification bell ndio kuwe notified to all my videos zenye naweka na upload. Na Msahau kucomment, share, like na msubscribe.